Habari Pioneers wa Pi Network. Karibu kwenye official Kude Pi Updates, jukwaa letu la taaluma ambapo tunakuletea maarifa na ufahamu wa kina kuhusu Pi Network. Leo tunaanza safari ya kugundua umuhimu wa usalama katika mfumo wa Pi Network. Usalama ni msingi wa kuaminika katika ulimwengu wa kidijitali, na katika video hii tutachambua mzunguko wa usalama wa Pi Network, yaani security cycle, jinsi unavyofanya kazi na umuhimu wake kwa kila pioneer. Tunakualika ujiunge nasi katika kujifunza na kuelewa zaidi ili tuweze kulinda mali zetu na kuimarisha mfumo mzima wa Pi. Hebu tuanze. Mzunguko wa usalama, yaani security cycle katika Pi Network. Pi Network ni mradi wa blockchain ambao umelenga kuwa sarafu ya kidijitali inayoweza kutumiwa na watu wote ulimwenguni kwa urahisi. Katika kuhakikisha usalama wa mtandao huu, Pi Network imeanzisha utaratibu maalum unaojulikana kama security cycle. Mzunguko wa usalama ni kipengele muhimu kinachowezesha mtandao kuwa salama dhidi ya vitisho vya nje kama vile udukuzi, ulaghai na shambulio la watumiaji wabaya, yaani malicious actors. Ili pioneers waweze kuelewa zaidi kuhusu usalama wa mtandao huu, tunahitaji kuchambua kwa undani maana ya mzunguko wa usalama, umuhimu wake, faida na hatari za kutokuwa na usalama wa kutosha. Maana ya security cycle, yaani mzunguko wa usalama. Mzunguko wa usalama unarejelea mfumo ambao husaidia kulinda mtandao wa Pi Network kwa kuweka safu ya ulinzi inayotegemea ushirikiano wa pioneers waaminifu. Katika mfumo huu, pioneers huunda vikundi vya kuaminika vya usalama kwa kuongeza watu wa karibu wanaowajua na kuwaamini. Hii inaitwa security circle. Circle hizi husaidia kuimarisha uaminifu kwenye mtandao mzima wa Pi, kwani inakuwa ngumu kwa wahalifu kuingilia au kudanganya mfumo huu wa kipekee wa usalama. Umuhimu wa security cycle. Mzunguko wa usalama una faida nyingi katika kuhakikisha kuwa mtandao wa Pi Network unadumu na ni salama kwa muda mrefu. Baadhi ya umuhimu wa mzunguko huu ni kama ifuatavyo. Moja, kulinda dhidi ya mashambulio ya Sybil, yaani Sybil attacks. Mashambulio ya Sybil yanahusisha kuunda akaunti bandia nyingi kwa lengo la kudanganya mfumo. Security cycle inazuia hali hii kwa kutegemea ushirikiano wa watu wanaoaminiana. Hivyo ni vigumu kwa akaunti bandia kuingizwa kwenye mtandao. Mbili, uimarishaji wa uaminifu. Kwa kuwa vikundi vya usalama vinaweza tu kujengwa na watu wa karibu, inamaanisha kuwa watumiaji wengi wanaunda mtandao wa uaminifu unaosaidia kuhakikisha kila mshiriki ni mkweli. Hii husaidia mtandao kudhibiti watumiaji bandia na kuhakikisha shughuli zote zinaaminika. Tatu, kuweka mtandao imara. Kadri mtandao unavyopanuka, security cycle inasaidia kudumisha uthabiti wake kwa kupunguza hatari za mashambulio ya nje. Kwa mfano, inafanya ugumu kwa wadukuzi kuingilia au kuathiri mfumo wa Pi Network. Hasara na hatari zinazoweza kutokea bila mzunguko wa usalama. Ukosefu wa mzunguko wa usalama au udhaifu wa mfumo huu unaweza kuleta madhara makubwa kwa mtandao na watumiaji wake. Baadhi ya hasara na hatari hizo ni: moja, ushambulio la akaunti bandia. Bila security cycle, akaunti bandia zinaweza kuingia kwa urahisi kwenye mtandao na kusababisha matumizi mabaya ya rasilimali za mtandao. Mbili, udanganyifu wa kibiashara. Katika soko la kibiashara ndani ya Pi Network, udanganyifu unaweza kuongezeka kama hakuna mfumo imara wa usalama. Akaunti bandia zinaweza kutumika kufanya biashara isiyo halali au kuathiri uaminifu wa mtandao mzima. Tatu, kupoteza uaminifu wa mtandao. Ikiwa watumiaji hawataaminiana, mtandao wa Pi Network unaweza kupoteza uaminifu kutoka kwa watumiaji wake. Matokeo yake ni kushuka kwa thamani na kushindwa kufikia malengo yake ya kuwa sarafu ya kidijitali inayoaminika duniani. Madhara ya kuongeza watu usiowaamini katika security cycle yako. Katika mchakato wa kujenga security circle yako, ni muhimu kuhakikisha unaongeza watu unaowajua na kuwaamini pekee. Kuongeza watu ambao huwajui au kuwaamini katika mzunguko wako wa usalama kunaweza kuwa na madhara makubwa, hasa katika siku za baadaye baada ya Open Mainnet kuzinduliwa. Baadhi ya madhara hayo ni: moja, uwezekano wa ushirikiano na wadukuzi. Kama utaongeza watu usiowajua, kuna uwezekano mkubwa kwamba baadhi yao wanaweza kuwa wadukuzi au watu wenye nia mbaya. Watumiaji hawa wanaweza kutumia nafasi hiyo kudhoofisha mtandao wako au hata kushiriki katika shughuli haramu za kimtandao ambazo zitaathiri akaunti yako na watumiaji wengine. Mbili, udanganyifu wa kibiashara. Baada ya Open Mainnet, mtandao wa Pi Network utakuwa wazi kwa biashara zaidi. Hivyo ni muhimu kuhakikisha washirika wako wa karibu katika security cycle wanaheshimu sheria za mtandao.
Kuongeza watu usiowajua au kuwaamini kunaweza kusababisha kuongezeka kwa udanganyifu wa kibiashara, kama vile kutuma malipo yasiyo halali au kushiriki katika shughuli za utapeli wa fedha. Tatu, kuharibu uaminifu wa akaunti yako. Watumiaji ambao hawajali uadilifu wa mtandao wanaweza kutumia nafasi ya kuwa kwenye security cycle yako kuharibu sifa na uaminifu wa akaunti yako. Hili linaweza kuathiri sifa yako binafsi na hata kukufanya uonekane kama sehemu ya shughuli zinazokinzana na kanuni za mtandao wa Pi. Kwa watumiaji, yaani pioneers wa Pi Network, kuna njia mbalimbali za kuhakikisha kuwa mzunguko wa usalama unaendelea kuwa imara na salama. Baadhi ya njia hizi ni: moja, kuweka watu unaowaamini tu kwenye security circle yako. Ni muhimu kuongeza watu unaowajua na kuwaamini ndani ya security circle yako. Kuweka watu usiowajua kunaweza kuhatarisha usalama wa akaunti yako na mtandao kwa ujumla. Mbili, kufundisha watumiaji wapya kuhusu umuhimu wa security cycle. Ili kuhakikisha usalama wa mtandao, ni muhimu kuwafundisha watumiaji wapya kuhusu mzunguko huu na jinsi unavyofanya kazi. Elimu hii itasaidia kuimarisha mfumo wa ulinzi wa mtandao wa Pi. Tatu, kutokushirikisha akaunti yako na wengine. Kwa kuwa security cycle inategemea watu wa karibu na walioaminika, ni muhimu kutojihusisha na watu ambao hawana nia njema au ambao wanataka kutumia akaunti yako vibaya. Kwa kumalizia, mzunguko wa usalama yaani security cycle ni sehemu muhimu ya Pi Network, kwani unalenga kuhakikisha mtandao unadumu kwa muda mrefu na kuwa salama. Kwa watumiaji wote wa Pi, ni muhimu kuelewa jinsi mzunguko huu unavyofanya kazi na umuhimu wake katika kujenga mtandao wenye uaminifu. Bila mfumo huu, mtandao unaweza kukumbwa na hatari nyingi zinazoweza kuathiri maendeleo yake. Kwa hivyo, ni jukumu la kila pioneer kuhakikisha anashiriki kikamilifu katika kuimarisha usalama wa Pi Network kupitia Security Cycle ili kuwezesha malengo ya mradi huu kufanikiwa kwa usalama na ufanisi. Kadri Open Mainnet inavyokaribia, usalama wa akaunti yako unategemea zaidi jinsi unavyounda Security Circle.